Salamu na wapenda na wasalimia katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa ajili ya dhambi tuwe hai kwa ajili ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwenye kitabu cha Waebrania imeandikwa Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Kama ambavyo Yesu asipobadilika, mimi pia mfuasi wa Yesu sibadiliki. Moto utawaka tena kesho kuliko waliokuwa wanasosoa. Na mimi natambulisha leo uwe mara 10 zaidi bora unayemcha Bwana kuliko wale wanaomtukana Bwana. You are 10 times better. Uwe mara 10 zaidi. Sema amen. Sema amen. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Marko sura ya 6 na mstari wa 5. Leo niko rahisi tu. Watu hawakuweza kufanya muujiza, wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Ukiona hapo ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Aliamua aweke mikono juu ya wagonjwa wachache ili awaponye. Kwa tunaona haibishani kwamba Yesu anaponya. Mwambie mwenzako tena. Rudia tena. Rudia mara nyingine. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 40. Nataka kufanya mambo simple alafu baadaye nishukie hapo napotaka kushukia. Luka chapter 4 sura ya 4 mstari wa 40. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali. Hebu sema hilo neno mbalimbali. Rudia tena, wenye maradhi. Rudia tena, wenye maradhi mbalimbali. Maradhi kiasi gani? Mbalimbali, tofauti tofauti. Walimleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Akaweka mkono Yesu huyo akawaponya. Leo Yesu yuko ndani yetu. Leo Yesu yuko ndani yetu. Hebu sema anaponya. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Luka sura ya 9 mstari wa 11. Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wote wenye haja ya uponyaji. Akawaponya kina nani? Wenye haja, kila aliyehitaji uponyaji akamponya. Nimesoma hayo maandiko ya uponyaji ya Agano Jipya. Inawezekana kuna mwingine yuko hapo, wewe ni mgonjwa, lakini Yeremia 30 mstari wa 17 inasema hivi: maana nitakurudishia afya yako, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni huyu ambaye hapana mtu amtakaye. Nami nitakurudishia afya yako na nitakuponya jeraha zako. Ninaagiza mtu yeyote mahala popote na hali yoyote, Mungu anakuponya afya yako, anakurudishia afya yako sasa hivi, na anakuponya jeraha yako sasa hivi kwa jina la Yesu. Lakini Kutoka 15 mstari wa 26, Kutoka 15 mstari wa 26, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, nami sitatia juu yako maradhi yeyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Hebu sema Bwana uniponyaye. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Tumeona maneno hayo, hizo tumeona ni ahadi za Mungu za uponyaji. Nani brain yake itakuwa imejaa material? Mwambie mwenzako tupimwe baada ya siku chache, nani aliyevusha taifa na nani aliyeangamiza taifa.
Nani aliyeokoa taifa na nani aliyedidimiza taifa? Nani aliyewatia moyo wa Tanzania na nani aliyewadidimiza wa Tanzania? Nani aliyewaondoa hofu wa Tanzania na nani aliyewaongezea hofu wa Tanzania? Mimi na familia yangu na wewe unayenitazama tumechagua kuwa kundi la kuwaondolea hofu wa Tanzania, kuwaambia simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Maana korona mnaoiona hiyo hamtaiona tena milele. Mkasonge mbele, msimame, muwe imara, asema Bwana majeshi. Shout and say hallelujah. Kuna mtu naona amefika mara ya kwanza hapo, unaniangalia kabisa, ndiyo hivyo. Hapa tuna desturi ya kukata ngebe. Mwambie mwenzako kata ngebe. Kwa hiyo wale vijana wakaanza kula chakula baada ya siku 10. Kwanza ilikuwa ni amri ya mfalme strictly. Yule protocol wa mfalme akamwambia wale vijana, hapana, mtanihatarisha. Vijana wanaoandaliwa kwa ajili ya hekima ya Kibabeli wakila chakula dhaifu, protocol personnel unakatwa kichwa. Wakamwambia tupe siku 10 tu, only 10 days, tujaribu kwa siku. Akasema basi sawa. Asubuhi wengine wanaingia kwenye mambo yao, wanakula kweli kweli. Jamaa, mtama unachemshwa na maji, mchana mtama na maji, usiku mtama na maji. Baada ya siku 10 wakaitwa mbele za yule protocol personnel, akaanza kuulizwa maswali. Lile kundi la wale jamaa waliokuwa wanaulizwa maswali, muda umepita pale, wanapoulizwa nini nini, wako tu hivi hivi, wametulia tu. Vile vibwana vya mtama na maji vilishajibu tayari, vya mtama na maji vishajibu tayari, vishajibu tayari. Mpaka yule protocol akagundua kwamba wale waliokuwa mtama na maji, waliokula mtama na maji wako mara 10 zaidi bora, nani brain yake itakuwa imejaa material. Mwambie mwenzako tupimwe baada ya siku chache, nani aliyevusha taifa na nani aliyeangamiza taifa? Nani aliyeokoa taifa na nani aliyedidimiza taifa? Nani aliyewatia moyo wa Tanzania na nani aliyewadidimiza wa Tanzania? Nani aliyewaondoa hofu wa Tanzania na nani aliyewaongezea hofu wa Tanzania? Mimi na familia yangu na wewe unayenitazama tumechagua kuwa kundi la kuwaondolea hofu wa Tanzania, kuwaambia simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Maana korona mnaoiona hiyo hamtaiona tena milele. Mkasonge mbele, msimame, muwe imara, asema Bwana majeshi. Shout and say hallelujah. Kuna mtu naona amefika mara ya kwanza hapo, unaniangalia kabisa, ndiyo hivyo. Hapa tuna desturi ya kukata ngebe. Mwambie mwenzako kata ngebe. Kwa hiyo wale vijana wakaanza kula chakula baada ya siku 10. Kwanza ilikuwa ni amri ya mfalme strictly. Yule protocol wa mfalme akamwambia wale vijana, hapana, mtanihatarisha. Vijana wanaoandaliwa kwa ajili ya hekima ya Kibabeli wakila chakula dhaifu, protocol personnel unakatwa kichwa. Wakamwambia tupe siku 10 tu, only 10 days, tujaribu kwa siku. Akasema basi sawa. Asubuhi wengine wanaingia kwenye mambo yao, wanakula kweli kweli. Jamaa, mtama unachemshwa na maji, mchana mtama na maji, usiku mtama na maji. Baada ya siku 10 wakaitwa mbele za yule protocol personnel, akaanza kuulizwa maswali. Lile kundi la wale jamaa waliokuwa wanaulizwa maswali, muda umepita pale, wanapoulizwa nini nini, wako tu hivi hivi, wametulia tu. Vile vibwana vya mtama na maji vilishajibu tayari, vya mtama na maji vishajibu tayari, vishajibu tayari. Mpaka yule protocol akagundua kwamba wale waliokuwa mtama na maji, waliokula mtama na maji wako mara 10 zaidi bora kuliko waliokuwa wanasosoa. Na mimi natambulisha leo uwe mara 10 zaidi bora unayemcha Bwana kuliko wale wanaomtukana Bwana. You are 10 times better. Uwe mara 10 zaidi. Sema amen. Sema amen. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Marko sura ya 6 na mstari wa 5. Leo niko rahisi tu. Watu hawakuweza kufanya muujiza, wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Ukiona hapo ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Aliamua aweke mikono juu ya wagonjwa wachache ili awaponye. Kwa tunaona haibishani kwamba Yesu anaponya. Mwambie mwenzako tena. Rudia tena. Rudia mara nyingine. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 40.